Wizara ya Sheria na Katiba hii leo imezindua kamati ya uratibu wa wadau wa huduma ya msaada wa kisheria kwa mkoa wa Geita ili kutoa fursa kwa wananchi kupata msaada wa kisheria kutokana na matatizo mbalimbali yanayohusu sheria pindi wanapokutana nayo. Agnes Mkawe ni wakili wa serikali kutoka Wizara ya Sheria na Katiba, ametoa wito kwa wananchi wa Geita kutumia kamati hizo, huku mwenyekiti aliyechaguliwa katika kamati hiyo akifafanua pamoja na wajumbe wengine wakieleza namna watakavyoshiriki kuisaidia jamii.
Naitwa Agnes Mkawe, wakili wa serikali, natoka Wizara ya Katiba na Sheria. Lengo la wizara kuja kuunda hii kamati ya uratibu ya msaada wa kisheria ya mkoa wa Geita ni katika kuhakikisha kwamba kamati hii ya huduma ya msaada wa kisheria ya wadau wa utoa huduma ya msaada wa kisheria inasimamia huduma ya msaada wa kisheria inayotolewa kwenye mikoa kama ambavyo sheria ya msaada wa kisheria na kanuni zake imehitaji kufanyika hivyo. Wizara inatoa rai kwa kamati hizi ambazo zimezinduliwa kwenye kila mkoa iweze kusimamia huduma ya msaada wa kisheria kwa mikoa hiyo ambayo yote imezinduliwa na ambayo itazinduliwa kama sheria inavyohitaji pamoja na kanuni zake. Lengo kubwa hasa la kufanya hivi ni kuhakikisha wananchi wenye uhitaji wa huduma hizi wanazipata kwa wakati, lakini huduma hii, ninarudia tena, ni bure.
Yenu. Hapa nilipo nawakilisha Chama cha Wanasheria Tanganyika kama mwenyekiti wa subchapter Geita, lakini pia natokea shirika la Himiza Social Justice kama mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo. Na leo tumepata nafasi ya kuwa na watu wa Wizara ya Sheria na Katiba kutoka katika Secretariat ya msaada wa kisheria au Secretariat inayoratibu msaada wa kisheria. Na kamati leo imezinduliwa, kamati ya uratibu wa msaada wa kisheria kimkoa, mkoa wa Geita. Na bahati nzuri nimepata nafasi ya kupata nafasi ya kura za kutosha za kuwa mwenyekiti. Kwa hiyo kama kamati tunaahidi tu kwamba shughuli hii itafanyika vizuri, na kitu ambacho kikubwa kinachoendelea sasa hivi tutaenda kutambua wadau wote wa mkoa wa Geita wanaojihusisha na utoaji wa huduma za kisheria. Tutakaa nao, lakini pia tutafanya uratibu mkubwa sana kati ya msajili wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanayotoa huduma za kisheria mkoa wa Geita pamoja na Secretariat Wizara ya Sheria na Katiba inayosimamia uratibu wa msaada wa kisheria, jinsi ya mwendelezo na changamoto pamoja na taarifa zinazohusu kiasi gani cha majukumu yetu yanafanyika kwa ufanisi zaidi.
Niko hapa kuwakilisha upande wa dini. Taasisi za dini ni sehemu ambako watu wengi wanakusanyika. Kwa hiyo tunaamini kupitia elimu hii ambayo nimeipata hapa itakwenda kuwa chachu, kwa sababu tunakutana na watu wengi, hivyo nitakuwa na muda wa kuwaelewesha watu na kuwapa elimu kuhusiana na masuala ya msaada wa kisheria.
Jina naitwa Edward Titus Masao, ni mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba Geita. Kwani kamati hii sasa kwa kuwa imezinduliwa rasmi na imeanza majukumu yake rasmi, italeta mchango mkubwa sana katika tasnia nzima hii ya msaada wa kisheria kwa mkoa wetu wa Geita.